Sasa bwana, leo tutataka tutafakari, tuzungumze kwa uchache. Huwa kuna dhehebu moja au kuna dini moja ambayo huwa tunaitazama sana, Tunaitazama sana kama dhehebu la, yani kama dini fulani yenye nguvu sana kwa zaidi ya kwa miongo na karne na millennium, miaka 1000, miaka ngapi huko, imekuwa strong sana. Sitotaja jina, ila nyinyi mtakuwa mnaifahamu hiyo dini au hilo dhehebu. Limekuwa ni sehemu ya mfumo wenye nguvu sana duniani sana. Na kwa akili ya kawaida ukiliwaza hilo dhehebu, ukilifikiria kwa akili ya kawaida tu, jinsi lilivyosimika mizizi kwenye ulimwengu na kudominate, yani kuitawala dunia, sio kitu cha kawaida. Kuna mifumo na nguvu zaidi zinazotumika au zilizowahi kutumika na zinazoendelea kutumika. Sawa bwana, kwamba kuonesha utawala huu au kusimikwa kwa uongozi huu wa dhehebu hili si kitu cha kawaida na hakikufanyika kwa watu, yani hakikufanyika na watu wenye upeo wa kawaida au wenye nguvu za kawaida. Hili dhehebu au dini hii imekuwa ni sehemu ya utawala wa dunia. It's a part of government system global. Sawa bwana, hili dhehebu limekuwa ndo lina operate kwa watawala wengi wa ulimwengu. Lazima aidha hata wakiwa watu wa dini nyingine au wa dhehebu lingine, wa imani nyingine, huwa lazima waendane na condition la dhehebu hili au dini hii ili wabaki kwenye mstari. Hili dhehebu kuanzia kwenye miaka 1800, 1700 limekuwa na katiba zake za siri, miongozo, imekuwa taasisi yenye nguvu kuliko taasisi zote. Lina misingi na kanuni zake, ambalo hili dhehebu kuzintroduce hizo kanuni ulimwengu mzima. Ukilibisha au ukipingana na kanuni hizi, basi huna bahati kwa namna yote. Hili dhehebu limekuwa likifadhili harakati kibao za mapinduzi katika serikali mbalimbali duniani, kusimamia idara mbalimbali za kimageuzi, kuwatoa watawala waliopo madarakani au viongozi na kuwaweka wengine, kutengeneza propaganda za kuwaondoa au kuwaingiza madarakani. Hili dhehebu limekuwa likifanya kazi kubwa kuliko kazi yenyewe ambayo watu wanaifahamu. Ni watu makini, watu hatari kwelikweli, watu wenye nguvu, hawakosei. Kwa nini dhehebu hili limekuwa imara zaidi kwa miongo na miaka kadhaa? Mifumo yao ya kiutawala haikufanyika asilimia 80 kama dini zingine zote, ila ilifanyika kama sehemu ya serikali. Ndio maana hawa jamaa, cha kwanza, ili kuiteka dunia, walianzisha mfumo wa centralized authority. Hawa jamaa wana mamlaka kuanzia ngazi ya mtaa, nyumba, kijiji, wilaya. Unaelewa? Sijui, ni ngumu sana kuikuta dini ya kawaida ina hizi system. Wewe chunguza tu hiyo formation. Hawa jamaa wameanza ngazi ya mtu, wamekuja familia, lazima ukuta kuna kiongozi, unakuta mtaa, unakuta nini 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 mpaka juu. Wana rais wa dunia, wana makamu wa rais wa dunia kama serikali. Hao jamaa ukitagundua kwa nini wana nguvu sana ya kudominate. Wana kila taarifa ya kila bara, kila nchi, kila wilaya, kila mkoa. Wana database system since enzi na enzi. Do you think unawaweza? Wanakusanya mapato kwenye kila kaya, idara, tarafa, sijui na nini, mpaka kupanda juu, mpaka kila bara. Ndio maana they are so powerful. Wanamiliki benki zao, system zao za kibenki, wanamiliki mikopo, wanazikopesha nchi, wanamiliki fund kubwa za kimataifa, hizo organization kubwa za kimataifa, hizo monetary fund na nini, wanazisimamia. Sijui unaelewa. Licha ya kuanzisha hiyo centralized authority, hawa jamaa walianza wakati wana introduce nguvu zao na kuendelea, walianzisha taasisi za kielimu. Shule za mwanzo za hawa jamaa zote zilikuwa chini yao. Wasomi wa mwanzo wale, watu hatari kabisa wale, maeliti wale, walitoka katika mikono yao. Kwa hiyo walipandikiza mapuppet au vikaragosi mwanzo kabisa wa utawala na tangu kuingia kwenye madaraka yao. Ndio maana ngumu kuwachomoa. Ukiwa kwenye kazi za kawaida, hata mkurugenzi wa benki nani ni moja kati ya wadau wao, mapuppet wao, nani wao, nani. They are so powerful these people. Sacred rituals, art, music, cathedrals. Hawa jamaa wamewekeza nguvu sana kwenye Simbo au alama zinazowatambulisha, muziki, miziki zao, alama zao, majengo yao, ni mfumo wote wa richo, mfumo wa tambiko. Hawa jamaa walianza kuingia mikataba ya utawala wa ulimwengu kuanzia katika enzi za Bavarian. Sawa? Enzi za utawala wa Kibavarian huko. Misingi iliyosimikwa yasadikika, hawa jamaa wana makubaliano halisi na ulimwengu zisizoonekana zilizowapa mamlaka ya kutawala dunia, kuiongoza na kuwa watu wenye mamlaka. Rais yoyote aingia madarakani kwenye nchi yoyote lazima aende akasalimiane na hao watu, lazima aende akapewe mwongozo na hao watu, hata awe nani. Sijui mnaelewa. Kwa hiyo sasa, what I'm trying to say here, utawala, umiliki, usimamizi wa miaka mingi hauhitaji akili pekee. Tujifunze kutoka kwenye hizi taasisi. Hawa ni watu waliomsoma binadamu, wanamjua binadamu na wakawekeza nguvu kumtawala binadamu. They are so powerful. Hawa katiba zao kupishana nazo huwezi kupata nafasi ya pili. Hawana utani. Ushaelewa? Hawana utani. Hawa watu they are so powerful. Hawa watu wanajua nini wanafanya. They are so powerful. Kutawala dunia kwa zaidi ya miaka 1000 2000 katika itikadi ile ile, mguso ule ule, sio jambo la kawaida. Hawa watu ndio wana idara bora ya ujasusi duniani. Intelligence agency yao ina nguvu kuliko FBI, kuliko CIA, kuliko au Machine Bait huko, kuliko Mossad, kuliko BNDB, BNDB, kuliko NIS. Hawa watu ni hatari. Wanafanya intelligence katika kiwango cha juu sana. Watendaji wao, watoa huduma wao wanaonekana kama watu wa kimungu. 20% ni wa kutoka katika kikosi kile elite kabisa. Walinzi wao unaona kama wazembe ukiwaangaliaga pale kwao pale. Wako wako tu wamevaa sijui nini nini, jichanganye. Hao watu ni hatari. Yaani katika idara ya ujasusi yao inayoogopwa duniani, wao pia mmojawapo katika idara zile the best katika ujasusi. Kwa hiyo sasa kuamini na kuelewa ni vitu viwili tofauti. Kabla hujaamini, elewa. Dunia ina run operation kibao ambazo ni nje ya operation unazozifahamu na unazozielewa. Watu wa kawaida mnauana mtaani, mnapigana makofi, mnanyongana shingo kwa sababu ya kutetea imani. Lakini hizi imani nyingi ni sehemu za utawala na hazipingani na utawala, na ziko chini au ziko monitored na utawala mbalimbali. Nashukuru. Hiyo kodi ya leo kama hujui, kula matikiti, lala, upumzike. Usije ukaniambia unamaanisha nini, na kwenye comment usinichomeshe, mimi sijamtaja mtu. Shauri yako, mimi ndio naondoka zangu hivi. Dunia ina mambo toka kitambo, dunia iliyojaa chuki na masimango. Unachokiona sicho kilichopo, na kilichopo sicho unachokiona. Stay strong, Buddha.